Wachanganuzi wa masuala ya sasa wamemtaka Rais William Ruto kusimamisha maandamano ya Wakenya na kuongoza nchi. Kupitia mtandao wa kijamii, Mutahi anasema kuwa rais amewapa Wakenya wanachotaka, ila matakwa yanaongezeka baada ya Rais William Ruto kukataa kuupitisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 na kuwapiga kalamu mawaziri. Je, ni nini ifanyike rais akizidi kusikiliza baadhi ya maswala ambayo Wakenya wanataka yaangaziwe?
Mchanganuzi wa masuala ya siasa Mutahi Ngunyi sasa anasema kuwa ni bora rais aongoze nchi kwa njia inayofaa. Haya alisema katika mtandao wake wa kijamii alipoelezea hisia zake na kusema kuwa rais itabidi ameilinda nchi dhidi ya waandamanaji, kwani waandamanaji hawajahisi joto ya vita na wanataka vita hivyo. Maandamano ya wiki 3 zilizopita ilianza kwa sababu ya kutaka mswada wa fedha kutokubaliwa.
Sisi kama wanabunge tunasema hii finance bill haijaangazia malilio ya Wakenya.
We reject the finance bill in totality. Finance Bill 2024 must be amended.
Aidha, matakwa hayo yaliongezeka huku Wakenya wakiwa na madai mengine, hali iliyosababisha rais kulegeza kamba.
Whether the president should continue taking these demands, he definitely should. And the reason is that these demands are the simplest of demands. The reason is that they are very legitimate. And by implementing these demands, we will get service delivery in the nation. We will ensure that there is no more embezzlement of funds. We will ensure that we tackle the issue of corruption.
Wakenya bado hawajatosheka, huku wengine mtandaoni wakitaka mali ya mawaziri kukaguliwa ili kujulikane kama yanaendana na mishahara yao.
We are telling our MPs, can you make sure that you are serving what you are elected to do? We have analyzed and we have seen that majority of you have become presidential puppets.
We are going to do this for as long as we need to make sure that we take care of ourselves as citizens and not wait for the government to decide wrong things for us.
Vera Alberta, TV47, Nairobi.